103.6 Radio Qiblatain FM.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam sarmadan ila habibina Muhammadun bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alladhina badhalu nufusahum ibtighaa mardati llahi azza wa jal. Amma ba'd. Baada ya kumsifu Allah ambaye anayestahili kusifiwa, mwenye sifa zilizokamilifu, zangu na mwingine sifa hizo huwa hazikamiliki. Sifa zilizokamilika ni zake Allah peke yake, hazina upungufu. Kisha ziada ya rahma na amani zimwendee kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye alotujilia na mafundisho yaliyokuwa mazuri. Na katika mafundisho hayo yaliyokuwa mazuri yako vile vile katika mwezi wa Ramadhani. Ametufundisha namna ya kufunga, na ndani yake katufundisha ubora wa kufuturu, akatufundisha ubora wa kula daku. Katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao wenye baraka na kheri zilizokuwa nyingi, watu wengi tumekuwa tukikosea hasatan katika masala haya ya kula daku, kutokuelewa kwamba ni ibada. Sielewi kwa nini hatuelewi kwamba kula daku ni ibada, nayo ni mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndiye ambaye aliyotufundisha kula daku. Katika miezi mingine mtu hawezi kuamka saa 8 saa 9 kwamba nakula daku, la, utalala fofofo, unangoja kwamba asubuhi yake inshallah nitakunywa chai ya asubuhi, breakfast ile ndio futuru ile. Kwa hiyo ile unaila kwa sababu kula, lakini ukisha kula daku kesho unafunga. Sasa kuna wenzetu au kuna wale ambao hawajaelewa fadhila hizi, anataka akitoka tarawih amwambie Mama Mwajuma, mama fulani, hebu nitayarishie daku yangu nile, mimi nitalala nimekula daku. Ile si daku, bali ni chakula tu cha kawaida ambacho mtu unakula. Daku ina mafundisho yake na ina fadhila zake, ina ubora wake, ina thawabu zake ambazo katueleza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mafundisho haya yanapatikana katika hadithi iliyosimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Qal, amesema Anas ibn Malik kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie kiongozi wetu alipolala pale Madina, asema kwamba tasaharu, kuleni daku, tasaharu, amkeni mle daku, fa inna fi sahur baraka, hakika katika kula daku kuna baraka. Bimaana tunaposema katika kula daku kwamba tumeambiwa kwamba kulu suhura, kuleni daku, ndo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akisema kwamba katika hii sahuru, daku hiyo ni chakula ambacho kinacholiwa na yule ambaye anayefunga. Mfungaji anakula kile chakula wakati wa mkesha kule mbele, kabla ya nyota au kabla ya nyota ya alfa, au wakati wa kabla ya sala ya alfajiri, kabla ya nyota au kabla ya nyota ile ya alfajiri ile asadiq ya kweli, kwa sababu zile nyota ziko mbili, moja yaanza inakwenda Halafu ile ambayo inayofuata ile ndio ilokuwa ya kweli iliyosemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baraka maana yake kwamba khairan kathira, mna kheri zilizokuwa nyingi katika ile kula daku. Dini ya Kiislamu kama ilivyo ni dini ya uadilifu, dini ambayo yenye rehma, inampa au inakipa kiwiliwili chake hadhi yake kutokana ile raha, bimaana kiwiliwili kile kiwe na raha. Kwa hiyo ni kwamba hii ni dini ya Kiislamu, haitaki dhulma wala nini. Inatoa, inafanya uadilifu, insafu, inaleta huruma. Kiwiliwili kile lazima kipate nafasi yake, kiweze kupumzika kisawasawa, kipate haki zake, kisiwe na mambo ya kupindapinda. Nafsi inapata hadhi yake, nafasi yake kutokana na ibadati wa taati, kutokana na ibada ambayo inaonyesha kwamba ile kula daku madhali ni amri imeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni ibada. Kaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wale wafungaji wale daku, ile ni ibada miongoni mwa ibada, wala si jambo ambalo la kubuni wala vipi. La, hili limeanza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti na daku hizi ambazo watu wazila wanunua karata, wacheza karata, ikiwa kwamba wamechoka basi ndo wala daku. La, sivyo, ile sio daku. Daku yastahili ulale, baada ya kulala uamke, uko mwisho kwenye mkesha kabisa, uamke ndo ule daku. Na daku tunayokusudia hapa ndugu zanguni, si lazima uwe wali, ingalau kila wali ni vizuri. Si lazima uwe ugali, ingalau kila ugali ni sawa. Si lazima ziwe ndizi, si ziwe chapati, ziwe la. Daku madhali umeamka hata ukanywa maji tu, basi ile inaitwa ni daku. Tutaona vizuri inshallah kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika hadithi hii ya Anasi, radhi za Allah zimwendee, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha kunako kuamka na kula daku. Ile kula daku kwamba nayo ni chakula, kinywaji, lakini hivi vyote vinatumika au vinanywewa au kinalewa chakula au kunywewa maji haya wakati ule wa mkesha, ndo unakula kitu hiki. Kwa sababu gani? Kwamba ili iweze kupatikana kwa chakula kile kushikamana au mshikamano wa nguvu zake kwa yule ambaye anayekula kile chakula apate nguvu, asikaye anapiga miayo au anatoa miayo. Kwa sababu kila wakati huu wa saa 6 saa 5 umetoka kwenye daku tayari kile chakula kinasagika kinakwisha. Asubuhi unakuta mtu umeshakuwa taabani, watamani unywe chai. Sasa umefunga huwezi kunywa chai. Kwa hiyo kula daku kuna kuletea nguvu ya kuendelea na kufunga vizuri sana. Na ile vile vile inaonyesha istidad lisiyam au istidadan lisiyam. Haya ni maandalizi ambayo ya kujiandaa kwa kufunga kesho, kwamba kesho kwa unayaweka yale maandalizi mwishoni kabisa kule tayari wapiga wali wako kama upo. Kama nilivyosema, si lazima kula wali, kila wali ni vizuri. Lakini watu ambao siwezi kula daku mpaka nile wali. Namwambia mama watoto kwamba mama watoto, mimi nalala leo kwa sababu sikujaliwa masaa kupata jambo lolote la kununua mchele, la kununua nyama, la kununua sijui Huu si mfumo wa kula daku. Unaweza kuamkia daku hata kwa kula tende. Unaweza kuamkia kwamba wala daku hata ukanywa maji. Lakini madhali ulale uamke na unywe katika wakati ambao ni munasaba kunako kula daku, kama tulivyofundishwa na kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hili limekuwa likileta gogoro, hata wakuta watu wapita saa 5 za usiku, saa 6 wapiga ngoma zile ambazo ziko dakukula dakukula dakukula. Kumbe sivyo kwamba daku tuamshwa na ngoma, la.
Kuna mahsusi za adhana ambazo tulizofundishwa na kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Adhana mbili. Haya ni mafundisho ya kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambayo adhana ya kwanza alikuwa akiadhini Abdullah bin Ummi Maktum, ndio ilikuwa adhana ya kwanza. Adhana ya pili iliyokuwa ikiadhiniwa ilikuwa ikiadhiniwa adhana ya Bilal ibn Rabah, na akitoa kabisa anapoadhini huyu muadhini wa kwanza Abdullah bin Ummi Maktum, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuleni na mnywe. Kwa hiyo kila jambo lilokuwa la halali lafanyika hapo, lakini akiadhini Bilal ibn Rabah basi ruhusa ile imekatika, huwezi kula wala huwezi kunywa. Kwa hiyo zilikuwa ni adhana mbili wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati ule kule kulikuwa kuna madufu, basi angepigwa madufu kwa kuamsha watu, lakini haikusi mahala pake kama leo ambapo watu waamshwa na ngoma ili watu tayari mwisho wa mwezi au katikati ya mwezi watu watembea kulipisha nyumba hadi nyumba ya Muislamu. Waona kwamba wamefanya kazi iliyokuwa kubwa, kumbe si kazi ile kwa saa kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adhana mbili ndio ambazo zilikuwa wakati wa Mtume sasa, ya Abdullah bin Ummi Maktum na adhana ya pili ya Bilal bin Rabah. Hizo zilikuwa adhana mbili tu, hakukuwa adhana nyingine zaidi ya hiyo. Kwa hiyo ni kwamba hii ambayo ilikuwa amebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba adhana hii daku hii ambao watu wanakula ndani yake au ndanimo mna baraka, na Mtume sallallahu alaihi wasallama alihikimiza jambo hilo ili kheri iweze kupatikana kwa wale ambao wenye kula daku, wale wenye kuiandaa ile daku, na iliwe kwa wakati kama huo. Ama katika kuielezea hadithi hii sheria yake kwamba ile as-sahur, ile kula daku, kwamba liman yuridu as-siyam, ni kwa yule ambaye anayetaka kufunga min Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani, wa ghairihi, na katika funga zingine za sunna. Yawezekana ukala daku ukatazwi katika funga za sunna, lakini huwezi kuamka kwamba unakula daku wakati wewe hufungi. Utakula chakula tu, hatiwe katika wakati ule. Mimi nakula tu. Utakula kwa sababu una hamu ya kula, lakini lengo la daku lenyewe, chakula kinachoitwa daku ni chakula kile ambacho unachokula kwa sababu ya nia ya kufunga. Hilo jambo la kwanza. Ama jambo la pili, ubainifu wa ubora wa nini wa funga, kwamba ile kula daku, ubainifu wa ubora wa daku, ubainifu wa ubora wa daku, kwamba wa anna fihi baraka, na ndani yake mna baraka tena dinia, baraka za kidini wa duniawia, na baraka zile za kidunia. We unapokula daku mashallah, unapata manufaa ya kidini kwa utekelezaji wa kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ya kidunia unapata fadhila ya kufanya kazi zako, kwenda shamba, kwenda dukani, si kwenda wapi, hali ya kuwa nguvu imekaa sawa sawa, mpaka inakuja kufika muda ule wa kufuturu tayari unasema kwamba mimi bado nina nguvu kuliko yule ambaye alokula daku au alokula chakula kwa kuita ni daku, lakini kwa sababu tu katoka kwenye tarawih akamwambia mke wangu leo sipendi kuamka, nifanyie daku. Na we mwana mama lazima umpendekezee thawabu hizi za kula daku, ubora wa kula daku, kwa sababu kula daku tumekuta kwamba mna kheri zilizokuwa nyingi. Ukiangalia katika masala haya kwamba ndani ya kula daku, kwanza moja, mna itibau sunnati wal iqtida, kwamba moja ni ufataji wa kufata sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kufata ile sunna alosema hivyo ndio naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, alaikum bisunnati wa sunnatul khulafai ar-rashidin addu alaiha bin nawajidh, Wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katueleza kwamba tujilazimishe kuifata sunna. Alaikum, ni juu yenu, jilazimisheni kunako sunna wa sunnatul khulafa, sunna za mtume tuzifate, na zile sunna za makhalifa waongofu ambao walijifundisha zile sunna wakazipata kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wanafunzi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, tuzifate. Ndio swala ya tarawih ameiswali mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuiswali madhali kaiswali itabaki ni sunna. Kaiacha kaja kaifanya Umar ibn al-Khattab katika makhalifa wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sunna. Wala usije ukababaishwa kwamba suala hili la kibidaa, suala si la nini. Kalifanya mtume sallallahu alaihi wasallam, na kisha wakaja wakalifanya masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo la kisuna. Kwa hiyo jambo la pili kwamba kunako kula daku hii kwamba mukhalifatu ahlul kitabi, kwamba ni kutofautiana, mukhalifatu yani kutofautiana na wale ambao waliopewa kitabu, fi ziyada ahlul fi ziyadat fil akli ala al-iftar, kwamba wao katika kuzidisha kunako kula, kunako kufuturu. Wao hawakuwa na jambo kama hili kwamba la kula, wala hakuwa na jambo hili ambayo inawaelekeza katika kufuturu. Lakini sisi tumekuja mashallah tukafundishwa masala ya kufuturu ubora wake. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawaachi kuwa umati wangu kunako kheri, madhali wamechelewesha kufuturu, wameharakisha kufuturu wakachelewesha kula daku. Hawaachi kuwa umma wangu kunako kheri, hawaachi kuwa umma wangu kunako kheri, madhali wameharakisha au wameharakia kufuturu wakachelewesha kula daku. Kwa hiyo kufuturu ni ile ambayo umehakikisha jua limezama, umeshahakikisha kwamba jua limezama, ndio wakati wa kufuturu. Umehakikisha. Na mara nyingi tumekuwa na vipimo vya adhana kama ni sahihi au sio sahihi, lakini vinatuongoza vile vile kwamba adhana imeadhiniwa, yule bisa hakikisha kwamba jua limezama. Madhali adhana yatolewa, basi wewe utakula, utafuturu. Na mara nyingi kina mama waliokuwa wengi sana, baadhi ya kina mama huchelewesha sana kula kufuturu kwa sababu kwamba wana maandalizi ya kuandalia waume zao. Mwenyezi Mungu awalipe kheri, mashallah, jazahunna khaira. Mwenyezi Mungu awalipe kheri kwa hilo jambo, apata thawabu nyingi, kuandalia waume zao mashallah, kuwafuturisha, kufanya. Mungu awalipe kheri, lakini na wao wasichelewe kufuturu. Amwandalie mme wake na huku tayari anaandaa kufuturu. Baada ya kufuturu apumzike kidogo, halafu wasali salata al-magharibi kama ilivyokuwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa miaka 9 aliyofunga hakuwahi yeye kula kabla ya kufungua kinywa au kabla ya kufuturu. Ndio ilikuwa katika mnendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama thalithu wa jambo kwamba la tatu katika ile jambo la daku, ile ambayo ni ile takwiyu bi, kwamba ile aweze kupata nguvu, aweze kupata nguvu ili aweze kuchangamka kunakofunga. Isipokuwa mtoto mdogo tu ndio itakuwa taabu kidogo, kwamba huyu atakuwa hawezi katika masala haya ya kula daku, anaweza kala daku au asile daku, kwa sababu mtoto mdogo hakalifishwi kunako masala ya kufunga. Pale atakapotaka taamsha atakula daku, pale ambapo sasa mimi nalala atalala, lakini inawezekana kesho akaambia baba mimi nalala nafunga hivyo hivyo. Amwambie madhali wafunga hivyo hivyo usije kuumia huko mbele. Ufunge kesho. Lakini sasa mimi nafunga, anaamka kula daku, basi mwache aendelee hivyo, Akishindiwa mbele hilo jambo lingine, kwa kuwa haikuwa ni lazima. Ama jambo lingine katika masala ya kula daku, inapelekea ile katika kupelekea kula daku kuweza kufanya dhikri ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala au kuleta dua. Zile dua unapoziweka kwamba kwa wakati ule ambao unaofanya zile dua dhikr, ule usiku wa kula daku unaitwa kwamba waqatul ijaba, ni wakati wa kujibiwa maombi. Ule wakati ambao ule usiku kabisa malaika kabisa wameteremka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wananadi, wanatembea mji mzima wananadi, nani ambaye anayemwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tumpe, nani ambaye anamtaka msamaha tumfutie. Kwa hiyo wale malaika wanadi. Sasa wewe wakutwa katika yale masala pamoja na kula daku, tayari wale tadhkari za kumdhakiri au kabla ya kula daku la kumeamka unamdhakiri Allah, unaisoma Qur'ani, wamsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Au Allah sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad, au Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Haya yote ukiwa wafanya hivyo unalipwa, na hasa pale wamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika miezi mingine ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja walipo mara 10. Sasa hebu angalia katika mwezi wa Ramadhani ambao unaunganishiwa maradufu. Kwa hiyo kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lilokuwa la lazima sana, ahamu kabisa katika ibada. Lakini vipi wamsalia Mtume? Lazima ujifundishe kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi alitufundisha namna ya kumsalia? Uchukue hilo inshallah. Kwa hiyo hili jambo ni kwamba linasababisha ile kula daku kule, ile tasahuli kula daku yasababisha kwamba utaajwa kumtaja Allah na vile vile na dua wale rahmati na kupata rehma, kwa sababu fa innahu waqtul ijaba, ile ni wakati wa majibu wa kujibiwa. Tusiwe wavivu katika jambo hili. Jambo la tano kwamba tusabibu lisadaqatin ala man yasalu idhak, na ile kwamba kula daku inasababisha kuweza kuonyesha kwamba umejitolea au ni katika masala ya sadaka kwa yule ambaye anayemwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huu unapomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, inaonyesha ili jambo ni jambo ambalo umejitolea wewe mwenyewe kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suala lingine katika kula daku inampelekea mtu tajididu nia tusaumi, tajididu niyati saumi, yani ile kufanya upya wa nia ya funga, kwa sababu fayakhruju min khilaf min aujaba tajdid, yani hii inatoa tofauti kabisa kwa yule ambaye anayetaka kuijadidisha, kuifanya upya ile funga, inakutolea tofauti, kwa sababu huwezi kuamka na katika miezi mingine, lakini mwezi wa Ramadhani lazima utaamka kula daku. Huwezi kula daku katika miezi mingine, lakini mwezi wa Ramadhani unaamka. Ile ni kwamba unaitengeneza nia yako ile ya funga iweze kuwa sawa sawa. Na jambo lingine ni kwamba ile kula daku inampelekea mtu au inamsababishia mtu katika uzuri wa tabiia, katika uzuri wa tabiia, kwa sababu fa innahu idha jaa rubama saa, kwa anapokuwa tayari atakapopata njaa, tabia inaweza ikabadilika, akaanza kuyasema maneno yasiyokuwa sawa. Mimi masala ya funga sijui nini, unajua. Sasa ndio maana unaambiwa ule daku kwa wakati huo, ili uweze kuifanya tabia iwe nzuri, tofauti na vile ambavyo ungepata njaa. Kipata njaa masuala yatakuwa ni mengi na maneno yatakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo katika masala ya kula daku yana dalili na mafundisho yaliyokuwa mengi, ambao sunna kama sunna Waislamu mara nyingi tumeziacha. Sunna kama ilivyo sunna, Unaposikia hili jambo kalifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaliamrisha, ni wewe na mimi tuweze kutekeleza yale ambayo alotufundisha kwayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tutaka nini mwezi wa Ramadhani mpaka tuweze kuimba mwezi wa tauba, mwezi wa subira, mwezi sijui wa nini, mwezi wa yale na yale? Ni kwa yale kuyafanya, hayawezi kupatikana yale mpaka tufanye haya aliyotufundisha ndani yake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika ushahidi kwamba wa jambo hilo kwamba ni mafundisho ya katika hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu kwamba kuna ushahidi kwamba asema kwamba Mtume, man aradha an yasuma falyatasaharu bishai, yule ambaye anayetaka kufunga basi, kama imethibiti hadithi hii, yule ambaye atakayetaka kufunga basi aweze kula daku ingalau kwa kitu chochote au kitu kidogo tu, si kwamba mpaka ule wali. Ndio kwa tukasema wali ukiupata ayo ahlan wa sahlan, si kwamba mpaka ule ugali, si wa muhogo, wa sembe, wa dona, la, ukiupata mashallah, jazakallahu khaira. Lakini kula daku ni mafundisho ya kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu. Alafu si hivyo, annahu shi'aru siyami almuslimin, hii ni alama, tangazo kabisa la funga kwa Waislamu, tangazo ile kula daku. Wakuta majumba huko tayari watu waamka wagonga mabao, sikia kule mtu tayari amka, yule ameamka kula daku, na mwingine amka, yule ameamka kula daku. Kwa hiyo inakuwa ni shi'arun kwa wale au yafunga kwa wale ambao wenye kufunga Waislamu. Shi'aru siyamu almuslimin, hii ni shi'aru, tangazo yafunga kwa Waislamu. Walfaslu baina siyamihim wa siyamu ahlul kitab, na vile vile mna upambanuzi wa kupambanua kwa wale ambao waliokuwa na, kwa wale ambao kunako funga yao, wale ambao ahlul kitabi na Waislamu. Wale ahlul kitabi hawakuona kula daku. Sisi ndio tukaja tukaambiwa tule daku. Katika hadithi ya Amr bin al-As inda Muslim asema kwamba fasilu ma baina siyamina, kipambanuo kinachotupambanua sisi kati ya funga yetu wa siyamu ahlul kitabi na funga waliokuwa na funga wale ambao waliopewa kitabu, wale Mayahudi na Manasara. Akluhu sahar ni ile kula, au akluhu sahar ni ile kula daku. Hii ndio inayotupambanua kwamba kuna ule utofauti wetu sisi na wale ambao wako kinyume nasi, Mayahudi na Manasara. Wale hawakuwa na kula daku, lakini sisi tumefaradhishiwa, tumesuniwa, imesuniwa kwetu sisi tule daku. Nani katusunia? Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni katazo kabisa kwa Muislamu ule uachaji wake wa kula daku, kama ilivyokuja katika hadithi ya Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, asema kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema, as-sahuru akluhu baraka, ile kula daku mna baraka. As-sahur, kula daku, akluhu, kula kwake ile daku, baraka ndani ya kuna baraka ile kula daku. Kwa fala tad'uhu, msiache au msiache ile kula daku. Walau an yashraa ahadukum jur'ata mima, ingalau mmoja wenu ile kumeza tu konzi ile moja la maji, funda moja la maji, basi funda moja la maji, mtu ukasimama ukaamka ukala lile au kameza ile funda moja la maji. Ndio ilikuwa suna ya Mtume salama kwamba tusiache kula daku kwa kile chochote ambacho utakachokipata. Ama funga si jambo ambalo la mtu kujitafutia, sijui usitafutie makubwa ambayo huyawezi.
Usitafutie makubwa ambayo usiyausi mpaka ule si supu ya nyama, supu ya samaki, si kuku, si hivi vitu vyote vyapatikana, lakini kama hauna, kama hukuvipata, basi kile ulichokipata bishai, basi kitu kilichokuwa chepesi ambao umekipata, basi kula hicho. Si lazima kwamba ung'ang'anie kile ambacho ukipati. Ndugu yangu Muislamu, hakuna jambo hilo katika Uislamu. Lile ambalo lipata mashallah ndio hilo, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kile ulichokipata basi kinakutosha, basi kula hicho ambacho ulichokipata, usiache ukaanza ukapunguza thawabu zako kwa kuombaomba. La, utakwenda mahala ambapo sipo, kwa sababu fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mshindi mtukufu, wa malaikata, na malaika zake, yusalluna ala almutasahirin. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amfutia madhambi na malaika wanaombea msamaha wale ambao wenye kula daku. Mwenyezi Mungu anawafutia madhambi wale wenye kula daku, na malaika waombea msamaha wale ambao wenye kula daku. Kwa hili suala utakuta kwamba ni suala ambalo lilokuwa la kisuna, lakini ambalo lina ubora wake kwa sababu lasimamiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pale unapoamka wapata tabu kweli kweli, lakini Allah anakufutia madhambi. Wapata tabu kweli kweli, malaika wakutakia msamaha kwa Allah subhanahu. Kwa ile tu kuamka, madhali wewe wataka kuamka au umeamka, na ni vizuri kwamba uweze kuamka ili uweze kula. Kwa hiyo katuvyosema kwamba asahuru baraka, ama ile kula daku ndani yake mna kheri, fala tad'uhu, msiache. Hii Mtume atuambia msiache kula daku ili muweze mkila daku mpate kheri hizo ambazo zimesema. Walau an yajraa ahadukum jur'a, ingalau mmoja wenu aweze kunywa angalau funda moja tu la maji la mtosha, mimma miongoni mwa maji la mtosha, funda moja la maji tu. Unachukua maji mashallah, ukimeza tayari umekula daku. Lakini huo munasaba wa kuamka kulingana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad thumma atimmu siyam ila alfajr. Kwa hiyo hili ni kwamba ni mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna ya kula tumefundishwa taratibu na muda ambao tumefundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yalobaki itakuwa ni ugomvi wa kutokufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu wala sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi, wampenda mtume sallallahu alayhi wasallam afanya hivyo. Ndio maana ikaja kwamba thalathu man kunna fihinna wajada bihinna halawata al-iman, thalath man kunna bihinna wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu mtakiwa nayo atapata ladha ya imani, utamu wa imani. Moja, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wapendezeshe sana mno kuliko kitu kingine kisichokuwa Mwenyezi Mungu na mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vipi tutampenda mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni katika yale ambalo tufundisha, yale ambayo alotuamrisha, yale alokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ama yale ambayo kakujilieni nayo mtume sallallahu alaihi wasallam chukueni, yale ambayo kakatazeni mtume sallallahu alaihi wasallam msiyafanye, acheni. Madhali kisasema hili ni zuri, lifanyeni katika uzuri. Yale ambayo kwa mazuri akuyafundisha mtume sasa, tahadhari sana na kuyafanya hayo, kwa sababu kishasema alaikum bisunnati wa sunnatul khulafai ar-rashidun addu alaiha, jilazimisheni, alaikum, jilazimisheni kunako suna zangu wa sunnatul khulafai ar-rashidin, na suna za makhalifa waongofu. Addu alaiha, ziumeni zile sunna, binnawajithi, kwa magego, ziumeni zile sunna kwa magego. Alaikum, kwamba ni juu yenu. Tena ikaja wa iyyakum, tahadharini sana, jiepusheni sana, jiepusheni sana. Iyyakum wa muhdathat, jiepusheni sana na kuanzisha mambo yaliokuwa mapya katika Uislamu, hayakuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala waja wema waliotangulia. Jiepusheni nayo, acheni, msifanye. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iyyakum wa muhdathatil umur, jiepusheni na kuanzisha mambo mapya ya kuwa katika Uislamu. Kwa Uislamu una mambo yake yaliyoachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa mambo hayo ni kula daku. Miongoni mwa mambo hayo mashallah tutayaona huko mbele katika darsa zingine inshallah. Kwa hiyo kula daku ni jambo ambalo lilosisitizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fa inna Allaha wa malaikatuhu, hakika Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe awatakia awafutia madhambi wale wenye kuamka kula daku, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala almutasahirin, wale wanaswali kwamba waswali wameomba waombea msamaha wale ambao wenye kuamka kwa wakati huo wakala daku, wakutana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, wakutana na sala za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zanguni, wewe mtu unapoacha matamanio yako na kila kitu, lazima Allah subhanahu wa ta'ala na nakupelekea masala ya kula daku kwamba kasiru shahawatai taam, kwanza ile kuvunja matamanio ya kula chakula, kuvunja matamanio ya kula chakula na matamanio ya ndoa. Kwa hiyo hili jambo la kula haliwezekani kwamba wewe ujiziwilie tu kwamba mimi nitafunga bila kula, mimi nitafunga kadha. La, haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafuturu na ndo alikuwa anafuturu na anakula daku, na ndio kiumbe bora ambalo samehewa makosa na Allah yalotangulia na yale ambayo yalochelewa. Kwa hiyo katika ucheleweshaji huu wa kula daku watokana na hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba kutoka kwa Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhuma kwamba qal, anasema tasaharna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikula daku sisi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qama ila sala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kunako swala. Qala Anas, amesema Anas, qultu li Zaid, nikasema kumuuliza Zaidu, kam kana baina al-adhan wa sahur, we ulionaje muda ambao uloko kati ya kula daku, kutoa adhan na sahur, na ile kula daku, muda ule wa kutoa adhan. Kwa sababu kuna wenzetu ambao, au kuna Muislamu ambaye ukimwambia kula daku sio, aona umepotea, umemletea madhehebu mapya. Kwa nini hana mazoea yale ya kufata taratibu za kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Jambo la kawaida tu kwamba sisi tumezoea. Hii dini haina mazoea, kwa sababu si dini ya babu wala si dini ya mjomba wala si dini ya shangazi wala si dini ya baba. Hapana, hii dini imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naye mtume katufikishia kama alivyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo masala haya kwamba tumekula daku sisi pamoja na mtume sallallahu alayhi, kisha kasimama kuna kosa. Sasa huyu amuuliza Anas, amuuliza Saidi ambalo kuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam, alomuona siku ile bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi, ilikuwa ni muda gani kati ya adhana na kula daku? Qal, akasema qadra 50 aya, Ni kiasi cha mtu ambaye anaweza kusoma aya 50. Angalau watu wengi au wanachuoni wengi wasema hii mara nyingi haipelekei kwamba ni dalili. Kuna mafundisho rasmi ambayo atakuja kuelezea jinsi ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akila au wakati ambao alikuwa akila daku. Alikuwa anakula daku kama tulivyojifundisha, si daku hizi ambazo za kulala tu, unatoka msikitini ambia kidogo tu tayari kujisinzilisha kule, kujilaza. Mke wangu ngoja nijilaze kidogo, lakini kiamka tu nakula daku. Daku ina wakati wake kulingana na hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sivyo tu, pamoja na aya ya Qur'ani nayo imetuonyesha wakati wa kula daku tunakula vipi, na tumekuta kwamba daku ile wakati kwamba watu waiendea kula daku, kwanza kuna watu walikuwa na adhini, watu wawili wanaadhini ili iweze kupatikana daku ya kisawasawa, si hizi zetu. Kwa hiyo tukiangalia kwamba huyu Zaid ibn Thabit jinsi ambavyo alivyotufundisha hii yote ni kwamba asema kadima nabii sallallahu alaihi wasallam almadina, amefika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Kwa alipofika katika mji wa Madina, na Zaidi naye alikuwa pale katika ule mji wa Madina akifundisha Qur'ani, na baada ya kuwa anaifundisha ile Qur'ani, basi umma ukafaradhishiwa funga. Umma ukafaradhishiwa funga. Watu wakaswali watu wakafunga, watu wakaswali tarawih kama walivyoswali siku hizo, wallahu aalam. Kwa hiyo ni kwamba tunaposema kwamba tasaharna ni kwamba akalna sahura, tulikula daku sisi maa nabii sallallahu alaihi wasallam, katika ule urafiki wa kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi akaa hivyo na jamaa zake na watu wake masahaba wale. Kwa hiyo baada ya kula daku wameendelea kukaa ila salati mpaka kwenye kunako ile sala ya alfajiri. Kwa hiyo asema baina al-adhan, kati ya adhana aya al-iqama, kutoka adhana mpaka kwenda ile iqama. As-sahur, tukisema as-sahur ni chakula ambacho kinacholiwa usiku, ile ambayo kwenye mkesha kule mbele kabisa kule masaa 10 masaa ngapi. Kwa hiyo tuangalie kwamba malengo haya ambayo tunayoyazungumza makasidi yake ni nini? Makusudio ya jambo hili la asahur kwanza ni kutia takwiyatul badani ala siyam, ni kutia nguvu kiwiliwili juu ya funga, kiwiliwili kiweze kuwa na nguvu, kwa sababu si adhabu hii kwamba funga ni adhabu. Funga sio adhabu, funga ni ibada. Na vile vile inakuja wahifidhu nashatha, na ile ile kuhifadhi ile uchangamfu wa kuchangamka. Kana min alhikmati ta'khir, hii ndio imekuwa kana min alhikmati ta'khir, ndio imekuwa hikma ya ucheleweshaji wa kula daku, li'annahu la arfaqu bil umma. Hili ni jambo ambalo kubaliana kabisa na umma. Falau lam yatasaharu rasulu sallallahu alaihi wasallam latabauhu. Na vile vile kama bwana mtume asingekula daku, basi watu tungemfuata bwana mtume, watu wangemfuata, lakini fayashukhu ala, ingekuwa taabu juu yao, lakini tungemfuata madhali ya kula daku. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu asema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra? Mwenyezi Mungu akutakieni yalokuwa mepesi, Mwenyezi Mungu akutakieni mepesi, wala akutakieni yalokuwa mazito, akutakieni uzito. Hii ndio haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katuwekea funga si adhabu, la, funga ni ibada. Na ndio maana asema kwamba ili mtu usije ukazubaa ukaacha kufunga. Binadamu waliokuwa kabla yetu walifunga, je, wewe usifunge? Na wao walikuwa nakula, mashaallah, alhamdulillah. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Hiyo ni jambo ambalo halina mjadala katika aya hii, kwamba faradhi ilikuwepo na mmefaradhishiwa ninyi kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, lengo kwamba ni kupata uchaji wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na lile jambo kwamba limekuja ni ile kula daku katikati ya si kati ule mwisho kabisa ya nini ya usiku, ili isije kuwa tabu kwa wale ambao waliofunga, isiwe dhiki, isiwe shida. Na hata masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam walimuigiza hivyo. Kwa utakuta hadithi imezungumzia, imewekea sheria kula daku na vile vile istihbabi taakhiri sahur, na vile vile imependekeza ile istihbab, imependekeza kwamba ile hadithi ucheleweshaji wa kula daku ila kabla thului alfajiri asadiq, mpaka kabla ya kuchomoza nyota ya alfajiri ya kweli. Wa hadha min sunani almahjura, hizi ni suna ambazo zimehamwa kabisa kabisa. Masala ya kula daku wengi wamehama hii. Mimi nikishalala basi nimelala fofofo, siwezi. Huamki kwa sababu ya jambo lingine, unaamka kwa sababu uipate sunna, mafundisho ya kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hizi zote zimehama. Sasa fathuba liman ahyaha, pepo iliyoje kwa yule ambaye atakayehuisha suna hiyo, akasimama mashallah akala, akasimama mashaallah kwa hiyo hii kwamba kula daku ni husnul adab ma'al kibar, hii kula daku kwamba ni katika masala ya kiadabu, masala ya kiadabu pamoja na wakati kila pamoja na wakubwa watoto, lakini ya kufundisha adabu. Wadhalika binisbati tabiihi rasul, na hiyo ni kwa sababu to ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi utakuta kwa amefanya alhirs ala talbi alilm wa ta'rif almasail. Hii hadithi ukiangalia kula daku na imetufundisha vile vile masuala ya kiilmu. Ilmu gani ambayo tumefundishwa? Tumefundishwa ile kula daku, kuhudhuria watu wale daku, Alafu hata ile kula pamoja, kwamba mnapokula daku mnaweza kula pamoja mashaallah, kuliko miezi mingine mtu achukua kijiko ile tunataka baraka sisi. Kwa ukitaka baraka hizo, istihbabul ijtima' ala sahur, vile vile ile kupenda kukusanyika pamoja kwa kula daku. Hili jambo ni jambo muhimu, jambo ambalo lastahili watu napokula daku. Si jambo lilokuwa kwamba ni lazima, lakini jambo ambalo lapendezesha watu kuweza kukaa kula pamoja daku, kama vile ambavyo inapatikana katika kufuturu. Mashaallah, wakuta watu hata kama mtu awe na sahani lake, lakini mashaallah wote wamekaa wamezunguka kile chakula. Angalia raha iliyoje. Na kuna watu wengine ambao hawazoei kula wao wenyewe mpaka ale katika kundi kama hilo la watu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na hili inshallah, tuweze kutekeleza sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambayo hili ni jambo ambalo lakubalika kula pamoja katika mwezi wa Ramadhani. Na mashaallah wazee wetu waliotangulia wametufundisha hivyo. Unakuta nyumba mbili tatu zile wote wanaweka chakula pamoja, tofauti na leo katika futuru, lakini sio katika dawa, katika futuru, katika futuru ile kuta wote kwa hiyo wakutaona raha. Lakini katika daku usiku mashallah, mtu amsha watoto, familia ile ambayo iloko pale wanaweka pamoja, wanakula mashallah chakula kile, baraka inazidi kupatikana kuliko mtu kula peke yake. Kula pamoja ni jambo ambalo lilokuwa zuri kuliko mtu kula peke yake. Si vizuri, ingalau haikatazwi mtu kula peke yake, lakini kuna haja kama hiyo. Kwa hiyo ni kwamba wengi sana katika masufi wale unakuta kwamba wameacha masala kama haya.
Wakiona kwamba masala ya kula wakati kama huo ni wakati wa mchana. Kwa hiyo wakuta wakati mwingine watu wavizia hata kuku zile, kuna kuku zawika usiku, wakuta ile kuku ambayo ikiwika basi watu hawali, kwamba tayari usiku kumesha pambazuka hapa tusile. Kuku si kipimo. Kipimo ni zile athana mbili wakati ule nyota ile ambayo ilikuwa alfajiru sadiq, ile nyota iliyokuwa ya kweli ile ndio kilikuwa kipimo hata wakati wa kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, utakuwa au ndugu yangu Muislam, utakuwa mashallah umerithika na darsa letu la kula daku. Mna faida katika kula daku, kuombewa msamaha na Allah subhanahu wa ta'ala, kuombewa msamaha, kufutiwa madhambi na kisha kuombewa msamaha na malaika. Hawa malaika ni wa namna gani? Ni viumbe ambao walikuwa watukufu, kiraman katibin, tena wana sifa ya alamuna ma tafalun, na huko ambayo inakuja la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hawa ni viumbe ambao hawamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambao wanayoamrishwa, na wao hufanya yale ambayo wanayoamrishwa. Huwezi kukuta malaika kwamba kamkatalia mwenye kumwamrisha. Sisi tunaweza tukakataa, lakini malaika la yasuna Allah, hawamwasi Mwenyezi Mungu katika yale ambayo amrisha. Kwa hiyo hawa tutakia sisi msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu naye tayari atufutia madhambi. Kipi ambacho mwanadamu unakipenda wewe, unakitaka wewe zaidi ya kufutiwa madhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ni kuangalia kwamba tukifanya kile ambacho kiko nje ya utaratibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeanzisha jambo lilokuwa mpya. Tumeanzisha jambo mpya. Kwa hiyo sisi lazima tuendane na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi, ili tuweze kupatia, tusije tukafeli au tukaruka patupu. Lazima tufanye hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika yale ambayo anataka na kuyaridhia. Ama katika kula daku, ni lazima chakula hiki kiwe chakula cha halali. Kula daku ni kama vile vile iftar, lazima vyakula hivi viwe vya halali, visiwe vya haramu, vya kubokoa bokoa, hapana, ni makosa. Kiwe chakula cha halali. Kitaelewekaje ni cha halali? Utajua mwenyewe kwamba kimepatikana katika utaratibu wa njia zilizokuwa sahihi, si njia za kiujanja ujanja. Hapana, hapana. Angalia, mtu mmoja anaomba au anainua mikono yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mtume asema kwamba chakula chake cha haramu, mavazi yake ya haramu, sijui naye chakula anachokula hivyo, sijui amelishwa vitu vya haramu, vipi atajibiwa maombi huyu? Kwa utakuta kwamba anainua mikono yake mbinguni, si ndivyo? Lakini ni ashkhatha akhbara au ashkhatha akhbara, yule mtu yuko ana vumbi la ajabu, au akhbara ashkhatha, yote tu ni katika hadithi ya Mtume sasa. Ana mavumbi ya hatari, ana macho, yale macho yamejaa kope zote zimejaa vumbi. Yamuddu yadaihi ila samai, anainua mikono yake kuelekezea mbinguni. Ya Rabbi, ya Rabbi, anamwita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mola wake, lakini mathama yake, chakula anachokila ni chakula cha haramu, kinywaji anachokunywa ni cha haramu, takriban kila yote anayoyafanya ni ya haramu. Fa anna yustajabu la, vipi huyu ataitikiwa dini yake, dua yake? Vipi ataitikiwa dua yake? Sorry, vipi ataitikiwa dua yake? Kwa hiyo dua inataalaki na vyakula vilivyokuwa vya halali, kama vile ambavyo Saadi Bun Abi Waqas anamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia muombee dua ili mambo yake yaweze kukaa safi, yakae supa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya Saad, athibi mat'amaka takun da'wataka mustajab, kifanye chakula chako kiwe kizuri, athibi, kiwe tayyib, takun da'wataka mustajab, dua yako itakuwa ni yenye kujibiwa. Kwa hiyo utaona kwamba asili ya kujibiwa dua, asili ya kutengenekewa katika mambo yako, kwanza vyakula viwe vya halali, visiwe vya haramu. Kwa hiyo dua itakubalika au hii daku itakubalika wakati ile daku iwe ya halali, isiwe ya haramu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika haya tuliyozungumza iwe ni sababu miongoni mwa sababu za kuongoka umma, na iwe ni sababu miongoni mwa sababu za kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
103.6 Radio Qiblatain FM.